Kamata fursa, tafuta fursa uikamate. Wanawake wenzangu na wasichana, ninawakaribisha kwenye ulingo wa siasa, karibuni sana. Mwanamke msichana, usiogope kugombea. Nenda kagombee udiwani, njoo ugombee ubunge, nenda kagombee ubunge wa jimbo, nenda kagombee nafasi zote kasoro ya Mheshimiwa Rais wetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hiyo ni nafasi yake peke yake. Mwanamke mwenzetu lazima tumheshimishe. Mwanamke mwenzetu lazima tumuoneshe thamani yake. Wanawake oye! Ruvuma oye! Na naongea kwa kujinafasi, najua Ruvuma ni ya kijani, ninajua Ruvuma tukiamua tunatenda. Ruvuma oye! Ruvuma tuangalie sura ya mtu, tunaangalia kazi. Uongo kweli? Dr. Ndumbaro oye! Jamani wapenzi, naomba niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa sana kutuunganisha wanawake na wasichana katika nyanja tofauti tofauti, nyanja za kisiasa. Ndio maana tunaona matunda hapa leo kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Nyanja za kiuchumi tunaona wakina mama wanakamata fursa mbalimbali, wako mainjinia wanawake, wako marubani wanawake na mambo mengi mengi. Ruvuma oye! Tukienda kwenye nyanja za kijamii ndo kabisa, tuache maneno, tupige kazi. Anayeleta maneno tunaweka pembeni, tunasonga mbele. Ruvuma oye! Ruvuma oye! Hiyo ndio Ruvuma. Ukipiga maneno unakaa pembeni, watu wanaendelea. Lengo ni nini? Lengo kusimama imara. Unaendelea kupiga maneno, wenzako wanasonga mbele. Ndio maana utakuwa leo umeamka vile vile, kesho vile vile, kesho kutwa vile vile. Ruvuma oye! Mwanamke anayetafuta fursa huwezi kumkuta jana kama leo. Uongo kweli? Twendeni tukatafute fursa. Ruvuma oye! Hao ndio wanawake wa Ruvuma. Hiyo ndio Ruvuma tunayoitaka. Ndugu zangu wapenzi, ninawapenda sana. Naongea kwa ujasiri mkubwa, karibuni sana kwenye siasa. Siasa inamtoa mtu, uongo kweli? Karibuni kwenye siasa, karibuni mgombee, tufikie 50% kwa 50%. Wanawake we, Ruvuma moto! Ndugu zangu wapenzi, nimeambiwa na viongozi wangu hapa, ma MC wangu, dada yangu mdogo wangu Sofia Lucas na Mary Mwendo Kasi, leo siku yetu ya kufurahi. Ninatamani niongee maneno mengi sana, lakini maneno mengi wameongea viongozi wetu.